Hivyo hilo ni swali zuri sana. Kwa kila jalada, kila picha ama kila rangi kwenye jalada ni sharti liwe na maana yake. Kwa mfano, katika kitabu cha Chozi la Heri, riwaya ya Chozi la Heri ambayo mnaitumia kwa sasa, kuna chozi, si ndio? Pia kuna rangi ya manjano, si ndio? Pia unapata kwamba kwenye jalada hiyo kuna rangi ya nyeusi, si ndio? Katika diwani arifu, kwanza ramani ya Afrika ina maana kwamba wahusika kwenye kitabu hiki ni Waafrika. Waafrika kama mimi na nani? Mimi na nani? Na wewe, si ndio? Kwa hivyo wahusika hapa ni wale wale wa Afrika kama mimi na wewe. Si nimesema kwamba nilitunga shairi la kidato cha kwanza muhula uliopita. Sasa mmefurahi? Nimewaita kidato cha kwanza mkaanza. Naam. Alafu kisha jua lina maana gani? Kumepambazuka. Sawa sawa. Kuna matumaini. Kumekuwa na giza, lakini sasa kuna mwanga. Ndio unapata kwamba katika diwani hii kuna mwanga ya jua. Sawa sawa. Kisha akauliza kuna chozi. Chozi katika jalada hii inamaanisha kwamba wale watu wahusika katika kitabu hiki wanapitia matatizo fulani. Na kwa nini chozi linatokea kwa jicho moja? Lina maana kwamba watu wengi, kuna wale ambao wanajipata katika hali ya 50-50, si ndio? Unapata kwamba unatamani sana kucheka, ila una hitilafu kwenye moyo wako, una matukulele, una kelele, sio? Kwa hivyo nikatumia chozi hilo kuonesha hali halisi ya watu katika jamii. Si kuna watu ambao wanalia pale nje? Kunao. Na wenye wanacheka kunao. Kwa hivyo kitabu ama jalada hiyo inamaanisha hivyo. Rangi nyeusi niliyoitumia inamaanisha kwamba ya kwanza kuna shida fulani, kuna matatizo, kuna dhulma, kuna shida ambazo watu hupitia. Sawa sawa. Kisha katika diwani hii unapata kwamba rangi nyeusi inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Siri. Hapa ndani kuna siri ambaye kama ikiwa wewe ni mwanafasihi utapata kutambua siri hiyo ni gani. Unapokisoma kitabu hiki unapata kwamba unapata kufahamu siri iliyoko ndani. Kisha rangi ya manjano, kama ilivyo kwenye riwaya ya Chozi la Heri, rangi ya manjano ina maana gani? Ina maana kwamba kuna matumaini kwa kila jambo ambalo unafanya, kuna nini? Kuna matumaini. Sawa sawa. Kwa hivyo katika safari yako ya masomo kuna matumaini. Katika masomo yako kuna matumaini. Sawa sawa. Kuna swali lolote ama umejibika? Naam. Mtu yeyote.